Why kama hauna power ya Mungu umeumia.
Kila na wanaamini ukiniua sasa Adamhajj, number one unaingia mbinguni.
Iko majina. Iko majina. So as a Christians, we have to know what we are fighting. We have to fight them because number one, we have authority. We have power.
Inasema atakaye nionea haya nitamwonea haya. Sasa kujificha nimekataa. Mimi nahubiri crusade na wanajua nahubiri.
Hapana kwenda kwa vita kama hujui unapigana na nani. Kwa hivyo number one, ujue ni nani unapigana naye. Number two, ni silaha gani ambayo utatumia.
Zekatabalahanda lekabroseke badia labrahanta. Yani naona maadui wako wakishangaa kwa sababu umerecover, they will be shocked. Hii kitu imetendeka vipi? Watajiuliza huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye. Watajiuliza huyu ndiye, huyu ndiye, watajiuliza, wataulizana huyu ndiye, kwa yale matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea na atakutendea. Naye Sulemani mwanangu, naye Sulemani mwanangu, naye Sulemani mwanangu, protecting your seed. Naye Sulemani mwanangu, umpe moyo mkamilifu ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote na kujenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba, niliyoiwekea akiba, akaijenge hii nyumba ya enzi. Rakatabarahanda babozia. Naye Sulemani mwanangu, naye Sulemani mwanangu, umpe moyo mkamilifu ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, akayatende hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Nataka tuelewe rafiki yangu, tunaishi kwenye kizazi ambacho ni cha relay, tunapeana vijiti kwa vijiti. Kulikuwa na mababu zetu. Mimi babu yangu aliitanishwa na jina langu, alikuwa anaitwa Adam. Amekimbia hizi mbio katika hii ulimwengu, akampatia Haji Muhammad ambaye ndio babangu. Amekimbia na yeye pia amepumzika, amenipatia kijiti, na mimi pia ninakimbia. Kuna siku kijiti kitachukuliwa na Malik, Malik pia atakimbia. Kuna siku kitachukuliwa na mtoto wake, huyo mtoto wake pia atakimbia. Kuna siku tunazungushiana vijiti. Leo acha mimi nikuambie kile ambacho unakirelease kwa watoto wako, kwa mbegu yako, kwa sababu hauna mbegu nyingine. Hizi za fedha ni mbegu ambazo utaziacha, ukishaondoka haziitanishwi na jina lako tena, litaitanishwa na watakao kurithi. Hiyo nyumba ambayo utaacha haitaitanishwa na wewe tena, itaitanishwa na wale ambao watakurithi. Ile gari ambayo utaacha haitaitanishwa na wewe tena, itaitanishwa na watu ambao watakurithi. Lakini mbegu ambayo itaitanishwa na wewe ni mbegu ambayo imetoka kwa mauno yako, ni mbegu ambayo imetoka kwenye tumbo yako. Hiyo mbegu ndio itaitanishwa na wewe. Protecting your seed. Angalia watu wa Mungu kina Abraham vile ambavyo walijua kuprotect their seed. Biblia inasema kwa kitabu cha Waibrania, Abraham alipokuwa anampa Melkizedek fungu lake la kumi, hata Lewi mbegu yake ilitoa pamoja na yeye. Walikuwa wanajua kutoa kama ukoo, wakitoa fungu la kumi, Isaka anatoa, aya Yakobo anatoa na Levi anatoa. Protecting your seed. Protecting your seed. Kuna mbegu ambayo umeiachilia hapa duniani, na kama hujaolewa ama hujaoa, umebeba hiyo mbegu bado utakuja kuiachilia. Unaiprotect namna gani katika spiritual realm? How are you protecting your seed? Angalia Timotheo, Paulo anamwambia nini? Anamwambia Timotheo, linda imani ambayo umeachiwa na bibi yako shosho, ambaye alimwachia mama yako na mama yako akakuachia. Protecting your seed. Protecting your seed. Kuna vitu ambavyo unafanya saa hizi katika ulimwengu wa kiroho, maombi ambayo unaomba si yako tu, ni maombi ambayo yatakuja kulinda watoto wako, yatahifadhi familia yako. Angalia Daudi, wakati wote mbegu yake inafanya makosa, Mungu anasema sitaadhibu hii mbegu kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi. Protecting your seed. Tuko kwa kizazi ambacho watu wako very selfish. They don't think about their generation. They don't think about their children. Wanajifikiria tu wao. Wakienda kutoa mbegu ama sadaka, wanatoa tu yao. They don't care. Mungu, mimi ninapanda, nibariki. Hakuna siku unafanya chochote kwa sababu ya watoto wako. You don't protect them. Hata katika ulimwengu wa kiroho. Hata katika ulimwengu wa kiroho. What are you doing for your seed? Unaidestroy ama una protect? Let me tell you something. Labda mtu hajakuambia, unapozini hauzini wewe peke yako. Watoto wako wanazini, watoto wa watoto wako wanazini, kile kilicho kwenye maungo yako yanazini na wewe. Kama Abrahamu alitoa fungu la 10, kiuno chake kilitoa na yeye. Ukizini, ayayayayayaya. Ukizini pia kiuno chako kinazini na wewe. Ukiiba fungu la 10, wote wameiba. Unaingiza jamii yako kwa laana badala ya kuingiza kwa baraka. Uprotect watoto wako. Wewe ile haraka yako ya dunia, tamaa yako ya dunia inafanya unaharibu. You are destroying your seed rather than protecting it. You are destroying your seed. You are destroying your seed. Rather than protecting it, you are destroying your seed. Na ninaongea na Wakristo wengi, they don't think about tomorrow. Hawajui dunia tutaondoka. Yule ambaye utabakisha atabaki namna gani? Saa ile amefikisha miaka 20, ameanza kuvuta bangi, ameanza kuvuta cocaine, ameanza kuvuta hiyo kitu, hata sijui inaitwa nini. Saa hiyo ndo unaanza kukimbia kwa wahubiri. Saa hiyo ndo unaanza kukimbia kwa wahubiri. Oh, niombee mtoto wangu. Wewe ndio ulimuharibu. Kitabu cha Maombolezo kinasema mababu zetu walitenda dhambi hata hawapo, and we are carrying their consequences. Dada, kabla hujaolewa, kile ambacho unafanya chunga sana, kinaweza kuaffect watoto wako. We are destroying our seed. We are destroying our seed. Ninaomba injili watu wengi waisikie. Ninaangalia kanisa, ninalia. Ninalia. We are not protecting our seed. Ninalia kizazi cha kesho kitakaaje? Ninalia kijiti tunaachia nani? Tunaachia nani? Unasema ni vijana wa siku hizi, ni maisha ya siku hizi. Si maisha ya siku hizi. Wanavuna ulichopanda. Wanavuna ulichopanda. Lamboshe katakabarahanda. Baze katakabarabahanda babada. La kabrozeke bedeberebehanta babada. Protecting. Have you ever thought about your children? Angalia kanisa, watu wakubwa wanahubiriwa revival masaa mawili, 2 good hours wanahubiriwa revival, 2 good hours wanafundishwa. Nenda Sunday school, badala ya kuwekwa mbegu ndani ya Mungu. Aliumba maua, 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 aliumba maua juu mbinguni, aliumba maua, maua. Watoto wanaongea vitu hata hakuna maua, haijaumbwa juu mbinguni, imeumbwa hapa duniani. Alafu wanaambiwa aendeni nyumbani, wanaondoka. Angalia madrasa, enda madrasa uone mtoto mdogo, Kurani inaanza kuwekwa ndani yake. Kurani si nyimbo, Kurani. Sisi badala tuweke hii ndani ya watoto wetu, tunaweka manyimbo hazieleweki. Nenda nyumbani kwako, siku ya Jumatatu una mwalimu wa tuition wa geography unamlipa. Jumanne mwalimu wa tuition wa science. Jumatano mwalimu wa tuition wa maths. Juma Alhamisi mwalimu wa tuition wa agriculture, unalipia tuition. Jumapili hata sadaka umpi mtoto, unambeba akaimbe na akarukeruke na akacheze, aondoke, aondoke. Which tunafanya mbegu gani? Mimi nimeenda juzi kuhubiri kanisani, and I will say this, Na naomba msinihukumu, nimeenda kuhubiri kanisani, kanisani nimeenda kuhubiri, na tafadhali msinihukumu, munisamehe sana, munisamehe sana. Nimeenda kanisani kuhubiri mahali na sitasema ni wapi. Nakwambia ndugu zangu, tutubuni, ndugu zangu tutubuni, ndugu zangu tutubuni, tumeharibu kizazi. Ndugu zangu tutubuni. Imagine, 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 tumekuwa na worship, haleluya, haleluya, haleluya. Mtangazaji akasema kabla Sunday school hawajaenda kwa Sunday school yao, watoto wetu hawajaenda, watakuja waimbe nyimbo moja. Wakapanda madhabahuni, nyimbo ikaekwa kwa CD, ta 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 ta, wakageuka wote tata, wasichana wakaanza kushake ta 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 ta, Yesu chini, Yesu sijui nini, wakaanza kufanya na maungo yao, nguo zimewabana kwa madhabahu, wanafanya vitu vya ajabu kwa madhabahu. Is that the church God wants us to live? Hiyo ndio kanisa. Wengine wamevaa suruali fupi inafika hapa mpaka una akiinama kucheza tena. Kwa sababu gani ageukie watu? Mbona asituangalie? Anageuka, angalia Sunday school yenu utajua naongea. Unaona mpaka nguo ya ndani. Is that a seed we are protecting or we are destroying a seed? Angalia Waislamu vile wanafanya yao. Madrasa, mtoto anafundishwa kuvaa stara. Sisi enda kanisani kesho, siku ya Jumapili, simama kwa mlango, angalia Sunday school yetu vile inaingia, enda uangalie, alafu ende msikitini, uende uangalie madrasa yao vile wanaingia, wanafundishwa sitara mapema. Sijaongea kuhusu nguo, mimi sipendi kuongea kuhusu nguo. Sitara, nenda ukaangalie. Kwani saa hizi usipoonyesha watu mguu na we ni dada kanisani, kwani umeimba? Hujaimba? Mpaka uvae skati imefika hapa, uimbe haleluya, alafu inue mguu. Haya, inua mguu wako, geuka, inua mguu. Jamani, nyimbo ya Mungu ikuwe nyimbo ya Mungu. Inua mguu wako, geuka sasa. Haya, cheza kwa Yesu na mguu mmoja. Unataka kutuonyesha mapaja ya nini? Hatuna haja na mapaja yako, tuna haja na sauti yako. Tuongoze mbele ya Bwana na utakatifu. We are destroying our seed. Ninaongea na hiki kizazi, seed ambayo tunaachilia, sijui watapeleka vipi injili. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Tumekuwa very selfish, tumejijali sisi peke yetu, hatujali mbegu yetu, hatujali. Juzi nimeenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu, amenialika kula. Mama, she's a single mother. Namshukuru Mungu kwa sababu ya single mothers. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. She's a single mother. Mungu awabariki single mothers wote, awatie nguvu. Nilipofika pale, mimi na mtumishi mwenzangu, yule mama akaenda jikoni kutupikia, akatuambia haya, kaeni bwana, wacha niwatayarishie. Tukawa tunakaa tunaongea. Binti wake wa miaka 9 akaja. Binti wake wa miaka 9 akaja. Alipokuja amevaa nguo fupi, binti wa miaka 9. Alafu akaniambia, "Uncle, habari yako?" Nikamwambia mzuri. Akaniambia, "Uncle, mimi napenda kudance, nikudansie?" Haya, mimi nikasema haya, ni nini tena, hebu tudansie. Akaeka diamond, akaanza wanaita sijui kunini hii kitu hii, akaanza kufanya vitu vya ajabu. Nikamuuliza, mama mtumishi wa Mungu, sasa mimi naondoka kwa hii dunia, Mungu amenitoa Somalia, nimemhubiri Yesu Kristo kwa uaminifu, nashukuru Mungu. Nimemhubiri kwa shida, namshukuru Mungu. Nimemhubiri kwa matatizo, namshukuru Mungu. Lakini nalilia kizazi kijacho, kizazi cha kina Malik, kizazi cha watoto wako. Tukitaka tusitake, tunaondoka. Hata tuishi miaka 600 tutaondoka tu. Je, kile kizazi ambacho tunakiacha, are we protecting them? Saizi hata mzazi kuombea mtoto aombei, anapiga pasi kwa maid. Kwa maid, haya maid ombea watoto, mjakazi wa nyumbani. Ama siku ile shule inafunguliwa, ndo pastor anaenda kukusanya watoto waombee. Are you protecting your seed wewe? Uwe kijana ambaye umeoa, unazurura kila pahali, hujaoa, unazurura kila pahali. Are you protecting your seed? Are you protecting them? Kile unafanya saizi, mtoto wako ndio atavuna. Kile saizi, leo ni Ijumaa, enda ukazurure, mimi sikuzuii. Piga ma appointment, Jumapili kuja utuimbie na uzinifu na balaa ambazo umefanya. Enda kuja ukachafue madhabahu ya Mungu.
Kwa sababu kizazi ya leo, badala ya kutakasa madhabahu ya Mungu, badala ya kusafisha madhabahu ya Mungu, kazi yetu ni kuichafua. Wakati Biblia inasema wacha moto uendelee kuwaka, sisi tunaweka maji tunazima. Are we protecting our seed? Are we protecting our seed? Ninaomba Mungu kwa na wanangu wa kiroho hata Eliud kwa hapa. Naomba Mungu siku ambayo nitaondoka kwa hii dunia nihukumiwe na mbegu ambayo nimeiacha. Nihukumiwe. Je, niliwaombea? Je, nilifunga kwa sababu ya watoto wangu? Je, nilitoa kwa sababu ya watoto wangu? Je, nilienda mlimani kwa sababu ya watoto wangu? Ama nilipeana pasi? Tuna kizazi ya kupeana pasi. Are you protecting? Angalia Daudi, mtumishi wa Bwana. Mungu anamwambia wewe hautajenga, mkono yako imejaa damu. Akasema let me prepare for my kid. Akaanza kumtengenezea madhabahu, akaanza kumtengenezea matofali na mambao, alafu akaanza kulia akasema, ee Bwana, na mwanangu Solomoni. Aliongea kuhusu watu wengine, akafika pahali laka ya bashedebe. Mungu mkumbuke mahali kwangu wakati ambao sitakuwa. Mungu kumbuka kina Eliud wakati sitakuwa. Mungu kumbuka watoto wangu wa kiroho wakati sitakuwa. Wakati nimeondoka kwa hii dunia, wacha kazi yangu ikawatetee. Wacha huduma ambayo mimi nimefanya ikawatetee. Tumekuwa so selfish. We don't care about our generation. Naye Sulemani mwanangu, mpe moyo mkamilifu, kwa sababu nitakuwa nimeondoka, ili azishike amri zako na maagizo yako, akayatende haya yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiwekea akiba. Akiba gani wewe umeweka spiritual ya watoto wako? Akiba gani? Ama zote ni zako tu? Baba nibariki na gari, Baba nibariki na nyumba, Baba nibariki na hii. What about your kids? Are you protecting your seed? That is the only seed you have. Hizi zingine zitaondoka tu, watu watagawanya. Are you protecting your seed? Labasekataka. Pastors, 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 are we protecting this seed? Mimi nina prefer Sunday school ifundishwe na mtu ambaye amekomaa, hata ikiwezekana ana degree ya theolojia, hata ikiwezekana. Wale maapostoli tunawaita kwa mkutano wa watu wakubwa, mbona tusifanye conference ya Sunday school? Conference ya Sunday school ya watoto wetu, tulete mhubiri mkubwa, tumlipe na tumpe sadaka ya upendo aje ahubiri watoto wetu. We are so selfish, sisi ndo tunahubiriwa. What about our seed? May the Lord protect our seed. May the Lord help us to protect our seed. May the Lord forgive us pale ambapo tumekosea kama kanisa. May the Lord forgive us. May the Lord forgive us. May the Lord forgive us. Mungu akatusamehe. Mungu akatusamehe. Mungu akatusamehe. Mungu akatusamehe. Wazazi, Mungu akatusamehe. Wazazi watarajiwa, wewe dada ambaye hujaolewa, wewe kaka ambaye hujaolewa na hujaoa na unasikiza, Mungu akakusamehe. It is time as a church we protect our seed. It is time as a church we protect our seed. Ni wakati kama kanisa tulinde mbegu zetu. Mungu akawabariki. Kama uko hapa na hujaokoka, okoka kwa sababu hata watoto wako wajao, sababu ya familia yako. Sema maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu. Siku ya leo andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nimeokoka, Bwana nisaidie. Kama umeomba hayo maombi, niandikie kwa messenger, I will pray with you. WhatsApp yetu iko hapo. Jana tumekuwa na watu wengi, tunajibu watu. Angalia WhatsApp, angalia WhatsApp hapo, ni ya huduma dedicated, tuko nayo hapa, tunawaombea, tunapigia watu video, tunaongea nao, tunawapatia neno la kiunabii. Lakini leo Ijumaa hii, Mungu akachochee moyo wako kufikiria mbegu yako, kufikiria watoto wako.
Wafikirie. Na nakuomba kama unaweza siku ya leo, kila mzazi na kila mzazi mtarajiwa, toa sadaka kwa sababu ya watoto wako. Unaweza hata buku, unaweza hata buku kwa sababu ya watoto wako. Nimlilie Mungu. Jana nilikuwa nawaza watoto wangu, ndo Mungu akanipa hii message, akaambia ndio kahubirie na watu. Akaambia ndio kahubirie na watu. Natamani watoto wangu waende mbele za Mungu wakati siko. Kizazi chao kisemekane yule mjukuu babake alikuwa mhubiri. Mungu akaweze kuwalinda watoto wangu wa kiroho na watoto wangu niliowazaa, Mungu akawalinda. Ikasemekana yule babu yao alikuwa nabii wa Mungu, yule babu yao alikuwa Msomali akateseka, yule babu yao, kwa sababu ya kazi ambayo nitamfanyia Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Hii pia ni kazi ya Mungu, fanya. Ninakuomba kila atakayesikiza hii video akimaliza, tafadhali toa sadaka yako. Kwa hii mwambie Mungu, ninatanguliza hii sadaka kwa sababu ya mbegu, because of my seed. Protect them. Inaweza kuwa hii mbegu ukiwa hauko, hii sadaka ukiwa hauko, ndo Mungu atakuja kuikumbuka. Angalia ile sadaka na kazi ambayo tumefanya. Tunafanya kazi kubwa sana. Aiangalie, aseme sitamwadhibu huyu kwa sababu ya sadaka. Wale ambao haujaoa, mimi nilianza kuombea watoto wangu kabla sijaoa hivi nikitoa sadaka. Master Maganga alikuwa ananiambia toeni sadaka kwa sababu ya watoto wenu, na sasa hiyo hata sina mchumba, nilianza kutoa. Leo nikiona wanatembea mbele za Mungu, Malik anaitwa pastor, nafurahia. Ashenafi juzi mamake amemuuliza unataka kuwa nini? Akasema mimi nataka kuwa prophet, na ana miaka 5. Nataka kuwa prophet mimi. Nainua magoti, naenda bedroom, napiga magoti, namwambia Bwana asante, asante, asante. Ashenafi ananiambia baba, unajua mimi ni prophet, piga magoti nikuombee. Napiga magoti, ananiombea, hata hajui kuomba sana. Halafu ananiambia ninunulie suti, na akienda kanisani watu wanamjua yeye huenda kukaa huko mbele, anasemaga yeye ni prophet, anakaa huko mbele na ana miaka 6. Kaa kule mbele kabisa, na sadaka yake haikiki kwa kikapu, sijui kwa sababu gani, anapatiaga mchungaji directly. Na angalia hivi, napiga magoti sasa, Mungu protect my seed, protect my seed. Siku ya leo protect your seed. Anza kuwaombea, anza kuwatabiria, you are the prophet. Wacha kuwapeleka kwa ubiri, chukua picha zao kama hawako, watabirie, that is your seed. Waswahili wasema uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. Wewe ndio unajua zaidi ya wako. Mimi najua wangu wa kimwili na wa kiroho, wale nimewazaa. Protect them. Kila mmoja atakayesikia hii sauti, nasikia ndani yangu kukuambia, hata buku, hata 1,000, hata 10,000, hata laki, toa kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya hawa watoto. May the Lord protect our seed. Kila maneno mabaya ambayo ulirushia watoto wako, na yatoa in Jesus mighty name. Na yatoa kila maneno mabaya ulionenea watoto wako, ama wamenenewa popote kuharibu hiyo seed, seed yako haitaharibika. Watoto wako hawatakuwa wavuta bangi, watoto wako hawatakuwa makahaba, watakuwa watoto wa baraka. Ninabariki watoto wako siku ya leo in Jesus mighty name, amen. Na siku ya kesho nitaombea watoto wote. Kama una watoto, beba picha yao, kaa nao karibu na simu. Kama huna, tarajia utawaita nini. Mimi nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa naandika Malik Ashenafi, alafu ninaikunja. Tarajia watoto wako kwa ulimwengu wa kiroho utawaita nini? Andika majina yao tu, tuanze kuwaombea. I'll be praying for every kid tomorrow morning. Tomorrow morning. May the Lord bless you and may the Lord keep you. Shalom to your children. Health to your children. Blessing to your seed. In Jesus' mighty name. I cover them with the blood of Jesus. Protection to your kid in Jesus' mighty name.